Zaburi ya 91, Zaburi 91. Kichwa cha somo kinasema hakikisho la ulinzi wa Mungu. Hakikisho la ulinzi wa Mungu. Zaburi 91. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaye katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwa adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya. Leo tamani kumwambia Mungu usinipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Rarua moyo wako saa hii tunapoanza neno hili, mwambie Mungu usinipite. Unapowagusa wengine na mimi niguse. Unapowazuru wengine na mimi niguse. Haleluya. Tamani kumwambia Mungu usinipite, usikubali tatizo ulilo nalo. Neno la kinabii limesema ni kuna wiki tatu Mungu amekukumbuka. Limeendana na somo linasema ni hakikisho la ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Ni siku ambayo Mungu anahakikisha ulinzi wake juu yake. Neno lililopita tuliangalia kwamba Mungu alikuwa anaahidi ulinzi juu yako. Leo anahakikisha ule ulinzi alioahidi juu yako unatimia. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anahakikisha ulinzi alioahidi juu yako unatimia. Akasema nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye ameniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiyo. Natamani mchana wa leo useme kwamba umemtumaini Bwana, umemkimbilia Bwana ili akuokoe na tauni iharibiyo. Haijalishi unapita kwenye misukosuko ya namna gani, lakini nataka nikwambie mtumaini Mungu mchana wa leo. Nataka nikwambie atabadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umekuita majina gani, lakini yeye amesema ukimtumaini anaweza. Amesema ukimtumaini atakuvusha kwenye tatizo unalopita. Mwambie Mungu usinipite, maana nimekutumaini mchana wa leo. Mwambie Mungu usinipite, maana nimekuja kukutana na wewe. Haleluya. Usiangalie tatizo linalokutesa, hata ibada ya mazoea, mtu wa Mungu. Hebu leo mwambie Mungu imetosha mahali ninapopita. Hebu leo mwambie Mungu shida hii imenitesa kwa muda mrefu. Nataka Mungu usinipite mchana wa leo. Tamani mwana Mispa leo Mungu asikupite. Ninatamani leo Mungu aseme na mwana Mispa mmoja ambaye amechoka na shida inayomsumbua. Mimi sijui ni ukuta gani umesimama mbele yako, lakini leo tamani Mungu asikupite. Mwambie Yesu usinipite unapowagusa wengine. Mwambie Yesu usinipite unapowazuru wengine. Haleluya. Akasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Amesema kwa mbawa zake atakufunika. Haijalishi unapita kwenye matatizo gani, ameahidi kwa mbawa zake atakufunika. Ili mradi tu umemwambia wewe Mungu nimekukimbilia. Ili mradi tu umemwambia Mungu Nimekufuata wewe, nimeacha mambo yote, nimekutumaini wewe. Akasema kwenye Zaburi ya 71, kila amtumainie Bwana hatamwacha aibike. Haijalishi unapita wapi, Bwana hatakuacha uaibike. Haijalishi amekurudisha nyuma namna gani, Bwana hatakuacha uaibike. Haijalishi amesema utashindwa kulipa ada ya shule ya watoto, Bwana anasema hatakuacha uaibike, atakufunika kwa mbawa zake. Haijalishi maadui zako amesimama upande gani, amesema atakufunika kwa mbawa zake, maadamu tu umemkimbilia. Akasema utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibiu. Amesema utaogopa hofu ya usiku. Ni wakati utalala usingizi. Haijalishi ulikuwa ulali usingizi, umekuwa na maadui wengi wanakusumbua usiku, lakini saa hii ni wakati wa kulala usingizi. Ondoa hofu kabisa, maana amesema utaogopa hofu ya usiku. Sijui ni hofu gani inakusumbua kwenye maisha yako, lakini yeye amekwambia usiogope, atakufunika kwa mbawa zake. Amesema usiogope, atakuwa pamoja nawe. Akasema wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibiwa adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi maadui zako wamesimama mkono wako wa kuume au wamesimama mkono wako wa kushoto, lakini neno la Mungu leo linasema hawatakukaribia, hawataikaribia hema yako tena. Wamezoea kucheza na biashara yako, lakini leo anasema hawatakukaribia. Wamezoea kukamata utayari wako, lakini leo anasema hawatakukaribia. Haijalishi ni maadui wangapi, nataka nikwambie leo ni mwisho, maana Mungu amesema hawatakukaribia. Amesema hawatakamata tena maisha yako. Haijalishi wamekuwa wakikutesa kwa muda gani, sijui ni tauni gani inakutesa mtu wa Mungu, sijui ni tatizo gani linakutesa mtu wa Mungu, sijui ni uwele gani unakutesa mtu wa Mungu. Nataka nikwambie leo Mungu amekukumbuka. Nataka nikwambie leo Mungu amekukumbuka. Nataka nikwambie leo Mungu amekomesha hayo mateso. Nataka nikwambie ni wakati Mungu anaenda kukujibu. Anasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Ni wakati utawaona maadui zako wakisema kwa kweli kuna Mungu unayemtumaini. Watajiuliza ni Mungu gani unamtumaini, watajiuliza ni Mungu gani unayemfuata. Ni wakati wa adui zako unaenda kuwaona wakijiuliza Mungu wako ni Mungu gani unayemtumaini. Ni wakati adui zako wanaenda kufedheheka maana wamekushindwa. Ni wakati adui zako wanaenda kuaibika maana wamekushindwa. Walitegemea uaibike wewe, lakini saa hii Mungu anasema utaaibika tena. Ni wakati kilio kinageuka kwa maadui zako. Ni wakati Mungu anaagiza malaika kwa ajili yako. Haleluya. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni iharibio hema yako. Haleluya. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni iharibio hema yako. Haijalishi ni mabaya gani, haijalishi ni tatizo gani, lakini amesema hayatakupata wewe, wala tauni inayoharibu haitakupata wewe. Kuna korona, lakini anaahidi tauni iharibu haitakupata. Kuna magonjwa, lakini anasema tauni iharibu haitakupata. Amesema mabaya hayatakupata, maana amekufunika kwa mbawa zake, amekufunika kwa nguvu yake, amekukumbuka. Nataka nikwambie mwana Mispa, sio wakati wa kulia tena, ni wakati wa kusema ninakushukuru Mungu, umenikumbuka. Ni wakati wa kusema ninaliinua jina lako, maana wewe ni niko ambaye niko. Ni wakati wa kusema sifa na utukufu zikurudie, maana umesema mabaya hayatanipata wala hema yako. Amesema pamoja na familia yako, pamoja na watoto wako, mabaya hayatawapata. Haleluya. Akasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Ataagiza malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wameweka walinzi wa kibinadamu sana kukutega, lakini una malaika mmoja Mungu amekuagizia siku ya leo. Una Yako.